Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa wewe unaweza kuwa upo salama, umevuka vizuri, una kajumba kako na kausafiri kako, unapata kachakula kako, kamboga kako kazuri, watoto wako je?
Amina.
Halo. Tunajifunza nini hapo? Tunaishi kwenye dunia iliyojaa kuumiza, kutesa na kuonea. Yaani ni hivi, wewe rafiki yako hapendi ufanikiwe, ila akifanikiwa mtu mwingine safi. Unajitahidi sana kuwainua, lakini wao wanajitahidi kukushusha. Unatoa gharama zako kwa ajili yao, unasaidia kwamba ni ndugu zako, lakini kesho na kesho kutwa wanakugeuka. Mfanya kazi wa ndani anatokea Sengerema, Mwanza. Kumbe yule mtoto bibi yake ndiye kesha muandaji amkabidhi mikoba yake, kwa hiyo kaishaanza kumfundisha uchawi. Wazazi wanapika vyakula, kenyewe kanabeba kicheka anawapelekea, alafu anachukua vitu vya ajabu vya chooni kanawapa. Halo? Halo? Usiku yule baba alikuwa na eneo kubwa, amemwaga mawe hapo ya kutosha na mchanga. Usiku anachokifanya ile sebule ya yule baba, wanakuja wachawi wote, yule baba anakuwa ni kiti, mwanamke anakuwa ni meza, ni mkubwa akikaa ananyoosha miguu pale juu, alafu ikitoka hapo vile vitoto vinaenda kusomba yale mawe kuyatoa nje ya geti. Wakikaribia kukucha ile saa 11 kasoro ile, yule baba anaanza kuyarudisha. Kila siku baba yule mama anafanya kazi za jikoni, anafanya kazi za kila kitu. Akiamka asubuhi, huyu binti wa kazi ni mzuri jamani, anafanya kazi, yaani tukija kunyanyuka kazi zote amemaliza.
Amina.
Wewe kazi unafanya wewe. Wewe unajiuliza, unga kweli wewe uko nyinyi watu watatu, unga maisha debe zima sijui kilo 25 wewe. Wewe unakula wiki moja.
Amina.
Na ushangai eti mboga kila siku inachacha, ushangai. Narudia tena, wewe unaweza ukawa uko salama, watoto wako. Mungu anamwambia Yeremia hapa, ukisoma Yeremia 1. Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla sijakutoa tumboni mwa mama yako nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa shetani kitu anachokifanya, ndio maana Kristo Yesu alipokuja duniani hakutaka kuoa. Unaoa nyumba ya nani? Halo? Samsoni tu ilikuwa ni kusudi la Mungu kabisa. Samsoni. Niite kahaba sijui malaya. Samsoni alikuwa malaya yeye. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni yeye huyu akiona kwa watoto wazuri wa kwake. Huyo Samsoni ameenda Gaza kule, kamuona mwanamke. Yule mwanamke yule alikuwa na ndugu zake. Samsoni kapita sehemu na wazazi wake, kakutana na simba, kamuua yule simba. Siku anarudi kakuta asali hapo. Ile asali ipo ndani ya yule simba. Samsoni akatoa mesali pale, ile mesali wakashinda kuivavadua. Bwana Yesu asifiwe. Shinda kuifafanua vizuri, akashinda kuiweka vizuri. Samsoni mwenyewe akamweleza yule mwanamke. Yule mwanamke akafika akawapa. Samsoni kawazunguka, akaenda kawaua watu wao, kawavua mavazi, akaenda kuwalipa madeni yao. Baadaye Samsoni kurudi akakuta yule mke wake amechukuliwa. Samsoni akafika akakamata mbweha 300. So mbuzi, mbweha 300. Bwana Yesu asifiwe. Akakamata zile mbweha 300. Mungu akupe upako wa kukamata pesa nyingi kwa jina la Yesu. Upako wa kukamata vitu vya thamani kwa jina la Yesu. Upako wa kukamata mali zikakaa kwa jina la Yesu. Nguvu ile ya Samsoni ile aliyokuwa nayo kukamata mbweha 300 kwa kamata, hapo akawafunga mikia yao wawili wawili. Baada ya kuwafunga hapo akachia kwenye mashamba ya Wafilisti na kuchoma huko. Wafilisti wakasikia hasira, watu 1000 wakaenda mtafuta Samsoni. Fika pale kwa Samsoni, wanauliza wazazi wake, Samsoni wenu yuko wapi? Amejificha, ila tutawaletea muda sio mrefu. Wakatoka watu 3000. Hadi watu 3000 wanaogopa watu 1000. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe ukisikia tu eti umelala, unasikia eti mchanga unarusha juu ya bati, unaanza kushindwa kwa jina la Yesu. Shindwa kwa jina la Yesu. Shindwa, shindwa, shindwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba nani? Amka, amka, amka. We hutashuka tena useme Mungu wa Eliya unajibu kwa moto. Asante kwa kuniletea walinzi wanilinde leo. Halo? Unakaa unaogopa. Au kwa taarifa yako wachawi ni waoga, ndio maana wanafanya kazi usiku. Mimi ninakwambia wachawi ni waoga. Mimi nishakamata wachawi wa kutosha hivi hivi, nimekamata hivi. Nzega tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda Kome kule mchangani, nimekamata wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe endelea kuogopa. Endelea kuwanyali msemo wa watu. Wanaanza. Wewe kweli wanaanza. Kongo wanajificha. Unaanza ndani. Kwa jina la Yesu, Mungu nisaidie. Mungu, Mungu wewe. Tena lala kabisa. Asante Yesu. Ani unamwamsha, naomba maji ya baridi. Mama nani, nika maji ya baridi hapo. Halo. Kwa sababu hata wanaoita wachawi sio wachawi, mchawi gani anadaiwa marejesho?
Hapo sasa.
Mchawi anadaiwa marejesho. Dunia hii. Au ni vibaka tu mtaani walioko kwenye kitengo cha kusumbua watu wasilale usiku basi.
Amina.
Eti akikuona hivi, hii siku hizi umepata kazi wapi? Yaani kama mbunge hivi. Ni wa shilingi 500 ile ende kuiroga.
Amina.
Mimi kwa taarifa yako sipigi wachawi, mimi napiga baba zao, napiga viongozi wao.
Amen.
Unajua kanuni ya mashetani, wanapiga mchungaji kondoo fanyaje? Sasa na sisi kwa kujua hivyo tunapiga wakubwa wachawi, hadi wanawake tunapiga mweka hazina ila siwekee zile damu hiyo yani. Tunapiga mwenyekiti, alafu tunapiga na katibu. Bwana Yesu asifiwe. Tukipiga watatu hakuna uchawi tena mtaani, vijana wanaanza kuwa vijana safi.
Amen.
Halo. Halo. Wewe unakuja unashangaa, mbona mimi sikuwahi kuzaa muuni? Kijana wako ni muuni, anakwambia maza ni aje maza? Wa dingi vipi dingi? Mbona changanya dingi? Unasema mimi sikuwahi kuzaa muuni, mbegu nimetoa wapi? Au nilibadilisha hospitalini? Halo. Unaweza kujiuliza maswali, huyu mtoto mimi wa kwangu kweli? Au nimebadilisha? Kumbe ndugu wanaitwa aljununi. Mzazi mmoja mwanadamu, mzazi mmoja jini. Halo.
Amen.
Zile chotara zile zikiingia mtaani, akiwa kwa Mungu naimba kwa, yani kama mbingu inashuka. Akienda kwenye uovu, usinaimba kanisani huyu. Au ni mapacha wanafanana. Hadi kwa Mungu ipo safi na kwa shetani ipo safi. Hicho cho kinywa kinamsifu Mungu, hicho kinywa kinaimba kama Balegu anaimba Bwana asifiwe. Halo. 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 Kitu ninachokueleza ndugu yangu, wewe kweli umevuka salama, umeoa, umeolewa hivyo. Sio mwanamke, sio ameoana, mmeoana. Mwanamke kamuoa mwanamume, mwanamume naye kamuoa mwanamke. Hivyo mmevuka. Sasa uzao wenu, watoto wenu, shetani anakusubiria hapo kwenye uzao. Ayubu 1, Ayubu 1, kitabu cha Ayubu. Ayubu 1 mstari tanzia wa 3. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na njozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani mwake wengi. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Mstari wa 4. Nao wanawe huenda na kufanya karamu nyumbani Karamu ni sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kalamu ya kuandikia, karamu sherehe maana yake, sawa? Nao wanawake nao watoto wake huenda hufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu, yaani dada zao. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakuta neno umbu ukajua labda yule mbu wa kung'ata. Maumbu, dada zao. Bwana Yesu asifiwe. Maumbu watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilivyokuwa zimetimia, Ayubu akatumwa kwao akawatakasa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Ayubu anakwenda kuwatakasa watoto wake. Wewe watoto wako hata siku moja ushawahi kuwatakasa? Eh? Halo? Au toka kenge wewe. Toka wewe tabia kama babako. Mtoto anakuangalia. Mwana mama mmoja nikamsaidia. Yule mama ananiambia namchukia huyu mtoto huyu. Yaani nikimwangalia namkumbuka baba yake alivyonifanyia. Sasa mtoto ana hatia gani jamani? Mbona sura kama babako? Halo? Hapo mimi siongei sana, sijui eti habari eti mke mmoja, sijui wake watano, sijui wangapi, hapo siongei sana. Umesikia? Anachokizungumzia ni hiki hapa. Sijui wengine hapa ni watoto wa nje ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Watoto? Watoto? Mbona sauti ndogo? Watoto? Sasa watoto wa nje ya ndoa. Naye anasema Biblia inasema si hivi na hivi, wewe tulia, wewe mwenyewe ni mtoto wa nje ya ndoa, tulia. Umesikia?
Daudi mwenyewe akwambia, tazama niliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani.
Hiyo ni Zaburi ya 51 mstari wa 5 unayeandika.
Selemani mwenyewe ni mtoto wa nje ya ndoa.
Baba yako je? Mama yako? Halo. Halo. Wewe fuatilia watoto wa nje ya ndoa ndio wako wanakuwa wana akili kuliko hata wa ndani ya ndoa. Watoto wa nje ya ndoa ndio wanakuwa matajiri, mfano wa Yefta, mfano wa Sulemani. Matajiri wakubwa, fuatilia. Unakuta mzazi wake alimkataa. Halo. Halo.